Nimemkuta.
Huyo mwanangu Dula
Sijui kama Dula kama nani.
ayu.
Mama, mwanao kaniibia nguo zangu.
Lakini una uhakika kama Chodo kweli kaiba?
Nani hapa mwizi mtaani zaidi yake yeye Chodo? Eh? Kashindikana, nani asomjua kama yeye mwizi, ye mdhalimu, ye mkorofi, nani asojua?
Umemuona wakati
Nasemaje nikimuona nisimuone? Nataka nguo zangu.
yaani mtaa mzima akiibiwa mtu basi kaiba mwanangu mimi Dula, si ndio?
Yes, ndio jivi. Mkorofi, eh? Kwa nini lakini? Mimi nguo nimemnunulia yeye. Kama alikuwa anataka kuletea wewe vitenge au ampelekee mwanamke wake, aoni maduka? Eh? Mitumbani aoni huko hata vitenge vya mitumba aendi kununua akakuletea au akampa mke wake? Eh? Kwa nini aje mimi nimeanika nguo zangu aanue aondoke nazo? Anajua mimi nimenunua vipi? Mama, tena mwambie mwanao nataka nguo zangu. Sitaki mchezo na mali zangu. Acheze na mimi, asicheze na mali zangu. Nataka vitenge vyangu.
Sawa. Nimekuelewa.
Ehe, kunguni. Akija salamu ndo hizo, habari ndo hiyo. Aibie hao, asiniibie mimi. Mimi sijaiba cha mtu. Nilikuwepo.
Unauchonga sana mdomo siku hizi wewe, na tabia yako imebadilika kwa ajili ya mdomo.
Mama, unataka nichongeni, unataka nichonge jeneza? Wewe unaongelea pua mama? Wewe unaongelea mdomo?
Hata uone unaongea na mtu mzima lakini unaongea Kiswahili kichafu. Kwa nini hasa umebadilika kiasi hicho wewe mtoto wewe? Kwa nini huna heshima wewe?
Mimi naongea sichongi mdomo, linalochongwa jeneza na kitanda na viti. Sikia nikwambie mama, mwanao mwizi. Hapa mtaani hatuna raha kwa ajili ya mwanao. Ukija kuambiwa unamtetea. Wewe unajua sisi tunavyohangaika na mali zetu?
Wewe una uhakika kama namtetea mie mwizi?
Unajua? Na uhakika na unamfuga. Unaona kama umezaa glasi vile au mboni ya jicho. Sasa ndio ninakwambia mwaka huu itatumbuka, tutaitumbua.
Mnayoyataka hayawezi kuwa kwa mwanangu Dula. Maana naona mnamchukia sana mwanangu mtaa mzima.
Sasa ndio ninakwambia mama, kama kachezea kachezea huko. Upo hapa kafika. Tena nakwambia harufu ninaoisikia si ya pilau. Habari utaipata. Nguo zangu ninazitaka. Ndio ninakwambia kama nyie maji nitalabika, mmezoea kutaabika, mimi sio nitalabika eh? Upo bibi kama wewe? Tena mimi sina nyota ya vidonda bibi kama wewe, kama nitapepea nzi nina nyota ya pesa bibi, natembea na ulinzi lako na mwanao.
Na huna lolote, na wewe ungekuwa na pesa usingekuja kudai hapa. Akuibie mwingine mteja mwanangu, nenda mwana kwenda na mbele ufike wewe.
Chodo. Njoo. Sogea hapa. Chodo, nafikiri mimi unanifahamu. Mimi nimefanya mabalaa. Sivyo kama sasa hivi wewe unavyofanya. Lazima utembee na watu, uwe na watu pembeni. Mimi sina hiyo. Mimi mabalaa niliokuwa nikiyafanya, nafanya mabalaa mwenyewe. Nafika naenda front mwenyewe nafanya na mshatifu pale. Tifu nalolifanya mimi watu hawakai.
Hebu mimi naomba kitu kimoja. Umenisimamisha, hebu ongea katika pointi yako. Acha maneno kibao, unaongea ongea sana. Sema tatizo lako nini?
Mimi sio naongea sana. Chodo, mimi nakuona wewe kama unapotea sasa hivi. Mimi nimefanya mabaya. Nataka nikwambie kitu. Achana na hizi habari unazozifanya. Tafuta familia. Uwe na watoto wako, uwe na maisha yako. Hizi habari unazozileta sio. Mimi nilikuwa nafanya mabalaa mpaka muda mwingine na miti shamba na kuona kijani changu mimi napita hapa hapa watu hawanioni. Nakuja na kukaba alafu wewe unioni. Nakupola wewe unioni. Mwisho wa siku mimi nilikuwa nikimkamata mtu nikisema kwamba naminya mpaka anakufa, naminya. Nakupa hiyo siri. Na mimi nishafanya mabalaa mengi. Mimi nilikuwa tukikutana mimi na ukuta, nikigonga ukuta unatoka cheche. Wewe ushawahi kufanya mabalaa ya namna hiyo?
Nikwambia kitu. Kama wewe ulifanya mabalaa, ulikuwa msela zama zako, na sasa hivi ndio zabaki kuwa zama za Chodo. Afu mimi sitaki kuniambia habari zako za nyuma, kama mimi sijui nilikuwa muuni, sijui nilifanya mambo gani, na mimi sasa hivi ndo nafanya mambo yangu. Afu kumbuka nikwambia kitu kimoja, kila kitu kina wakati. Inawezekana mimi huu ninaofanya na kamaisha maandiko. Kwa hiyo wewe huwezi kunizuia mimi kufanya. Wakati mimi mzee wangu anafanya kitu kibaya hapa mtaani, wewe ulikuwa mkubwa mzima ulifanya nini? Afu leo mimi nafanya jambo hili tunakuja hapo, mimi nakushauri ubadilike. Mimi siwezi kubadilika kwa ushauri wako kwa sababu mimi sasa hivi nakamilisha maandiko. Sio, unanielewa?
Barida bwana.
Kwa ndio tunasababisha hivyo.
Mimi lengo langu nikwambie hilo tu, lakini wewe kama vipi wewe endelea.
Afu nikwambia kitu aje. Mimi ukiniona siku natembea kama hivi peke yangu, basi jua sikio nimeamka ubavu wa kulia. Nikiamka ubavu wa kushoto sikio sina amani, natembea na wanangu kibao. Sasa mimi nakuongezea kitu kimoja nakwambia. Kwa hiyo mimi nitawapelekeni hivyo hivyo. Utaponiona tena, achana kunifuatilia mimi. Na sitaki kunishauri habari zako, nitakufanyia kitu. Nafikiri unamuona mtoto wangu hapa anayetembea naye. Ukirudia tena one time.
Mimi nitakurudisha hizo zama ulizofanya. Sasa hivi nitakuonyesha kama kuna mbubu wa kisasa hivi. Hiyo kizamani ya kwenu na kisasa hivi sasa hivi. Wewe vipi wewe?
Akuaje mzee?
Useme.
Na shida na Tina.
Tina? Tina yupo?
Ah, kwa hivi mzee. Yaani Tina huyu hapa mtu wake. Alafu sisi kichaa wetu kwa alisema sijui mshwa wake anataka kumngaza. Ndio design kama tumetimba yani.
Yaani kichaa mnamleta kwangu mimi?
Ah, hizo zitakuwa dharau mzee. Yaani kwa kifupi ndo bashi yake, kwa hiyo tumekuja kumngaza Tina.
Baba, hao ni wageni wangu, waruhusu tu wapite.
Wapite. Wapite hii nyumba yao.
Mimi ndo mchumba wake na Tina.
Tina na mchumba.
Sikiliza, mimi mchumba wake na Tina na ndio maana nimekuja hapa kutambulisha.
Mimi babake Tina. Huo chumba ulimpeleka nani?
Sasa mbona tusingo?
Usipite kioli mimi.
Wewe unanipiga mimi? Unanipiga mimi?
Chodo, chodo, chodo.
Oa wewe mzee, oa mzee.
Chodo, chodo mwache babangu. Chodo.
Tina, wewe Tina, nitakuchafua unajua.
Watu
Rudi ndani.
Baba!
Mume wangu nadhani unajua mimi sipendi habari za kula hotelini. Hivi mara mwisho tumeongea kwenye simu kama ulikuwa unataka chakula si ungeniambia mimi?
Ya. Sio kama nashindwa kuja kula kwenu, tatizo nikiagiza kwenu chakula unasema kila siku Chodo amemwaga. Na mimi nashindwa.
Bwana usimuingize shetani yule bwana katika mapenzi yetu. Simpendi mimi yule ndugu yangu yule.
Ya.
Najua hata nilizaliwa naye kwa nini. Jioni vipi?
Mimi jioni bana utakachonipikia nitakula, lakini sana sana mimi napenda dagaa dagaa hivi, ila usisahau juisi. Chukua embe mbili hizi hapo kwa ajili ya juisi.
Wewe na juisi?
Chukua hizo mbele nitengenezee juisi hizo embe.
Leo vipi leo mapashi ni hamna huko?
Ah, afu ngoja nikwambie, usitumie mfuko hapo, tumia mfuko hapo. Mfuko huo mfuko mdogo. Tumia mfuko mkubwa hapo.
Na bamia nachukua mwenzangu.
Chukua bamia. Na kikubwa zaidi nataka sana juisi. Kinitengenezee na dagaa dagaa hivi.
Nilikuwa nataka nikupikia harage leo.
Maharage ile kati maharage hapa nakula.
Haya maharage hotelini bwana. Sasa nitakavotaka kupika mimi bwana wewe.
Cha peke yangu au na Chodo naye anakula?
Muingize ule shetani bwana, umesikia? Yaani mimi sipendi hata kumzungumzia yule. Sitaki kabisa, mimi sitaki hata kumuona. Na yeye nyinyi nachukua mafungu matatu.
Wewe chukua. Lakini chakula kile mapema saa 2 sharp usiku chakula kishafika.
Mwanangu, dunia hii unavyoiona ni kubwa. Umpende mama yako, umpende dada yako. Mimi nimekupeleka shule ili ukajifunze mambo ya kidunia jinsi yanavyokwenda. Usipende mambo ya ugomvi, kulewa, kuvuta bangi. Usipende mwanangu. Mimi baba yako wahuni wamenipiga.
Baba, hao ni wageni wangu, waruhusu tu wapite.
Wapite. Wapite hii nyumba yao.
mimi ndo mchumba wake na Tina.
Tina na mchumba.
Sikiliza, mimi mchumba wake na Tina na ndio maana nimekuja hapa kutambulisha.
Mimi babake Tina. Huo chumba ulimpeleka nani?
Sasa mbona tusingo?
Usipite kioli mimi.
Bado ushaanza mbangi bangi yako, si ndio?
Hivyo mbona unanichukuliaje kwani hapa mtaani? Kwani unanichukulia hivi? Mimi naenda kwa Tina nataka kuoa kabisa kujitambulisha, wewe ndio pale nikataa sema mimi muuni.
Sasa sio muone hapo ulipo. Hivi mzazi gani kabisa amchukue mwanae amruhusu wewe umuoe mwanae? Hata mimi sikubali.
Nimeenda kwa Tina babake anitimu akaniambia mimi muuni.
Sasa ulipo kwa sio muone.
Alafu subiri wewe unanitafuta mimi nakwambia. Mimi wewe unanitafuta siku zote mimi nakuona lakini. Alafu nitakufanyia kitu kibaya mimi utaona mimi si mimi nakwambia.
Ehe, kuna nini tena? Eh?
Hapo amekaa kumbe na mawazo yake anasema eti anataka muoe tu. Unataka kumuoa nani sijui?
Unajua mama, mimi nimetoka zangu hapa nimeenda kwa kina Tina, babake kaniita kabisa wakanitambulisha. Nimefika pale, yani kitu alichonifanyia mwenyewe sijamind mpaka babake akanipiga mpaka kibao. Ila mimi ningemfanyia kitu kibaya ila kwa sababu baba kaza yule mtoto wake mimi mzuri ataka kumuoa. Alafu mimi kwa nini nashangaa hapa mtaani nikifanya baya naonekana baya, nikifanya zuri naonekana baya. Alafu ndo anachangia mimi kuniharibia jina langu.
Sikiliza mwanangu, hapa mtaani hawakupendi tena, wanakuchukia vibaya mno, lakini hilo wanalolitaka halitoweza kuwa mwanangu. Sawa? We kuoa utaoa, una kasoro gani? Nimekuzaa vizuri, mtoto wa kiume umekamilika mwanangu. Kwa nini usioe baba? Kwa nini usioe? Labda mimi nife, lakini nikiwa hai utaoa.
Alafu mama nikwambia huyu Subira nenda achangie katika mimi kuniharibia jina langu. Na ipo siku moja Subira nitakufanyia kitu alafu mama mwenyewe utaona. Mimi nakwambia, na mimi acha mimi naondoka zangu ndani.
Ngoja subiri kwanza. Subiri kwanza. Huyu Subira ndugu yako, dada yako, usimfanyie kama hao watu wengine unayefanyia. Umesikia baba? Wewe hilo usijali, usifanye hivyo mwanangu.
Unajua mama, niko nakwambia, unajua Subira, mimi naona kama ninavyofanya hivi vitu, naona kama mimi nawaonea sana kwa sababu wao wakati mimi babangu anakufa walitusaidia nini katika hili? Leo nafanya vitu hapa, naamua kufanya vitu vizuri naonekana mimi mbaya. Sasa mimi mwambie Subira nitakufanyia kitu wewe alafu na mimi sie.
Huna ubaya wote mwanangu. Sasa nataka nikwambie, yule mbwa yule mshenzi alikuja hapa jana. Hawa kanichamba mtoto hasidi kiwembe, adui wa nywele za watu, nguru bange yule kisina shari kiganga cha wachawi. Na mimi nimempa maneno yake. Eti amesema wewe umemuibia nguo zake. Ndio maana nakwambia hapa hawakupendi, kila mtu anakuja na hoja yake. Usijali mwanangu, usimfanyie huyu ni dada yako, achana naye. Sawa baba, wewe nenda kapumzike bwana. Wewe kuoa utaoa, mimi mradi niko hai, labda nife. Na mimi naomba niwe hai hivi hivi uoe mwanangu, nisherehekee harusi yako. Ala, mama nini na wewe?
Wewe mama, unamtetea bure wewe, umuone mambo anafanya mtaani kweli? Mimi nije nimuozeshe mtoto wangu mimi mtu kama huyu?
Wewe huyu ndugu yako mambo gani anayefanya mtaani?
Funge maandazi.
Mangapi?
Yote.
Naomba hela.
Nakwambia funga maandazi.
Naomba hela kwanza.
Kwa hiyo unafunga au
Naomba hela kwanza ndo hapa ndo nifunge mandazi.
unaweza kudubishia sie? Au jeuri? Wewe. Njoo. Njoo basi faster.
Habari yako?
Mbona uko na dharau? Bila kukuta ungesalimia saa ngapi?
Nilikuwa sijakuona.
Unatoka wapi na unaenda wapi?
Natoka zangu hivi naenda nyumbani.
Siku hizi umekuwa unavaa viguo vya ajabu ajabu unatamanisha watu. Alete simu.
Hizi za kwako.
Lete simu. Wewe angalia. Njoo mwenye njoo njoo. Tembea. Tembea tembea na masimu mazuri, sio watu hatuna hata simu, maisha magumu.
Umekanyaga kinyesi, hujasikia harufu?
Si nimekuomba samani lakini.
Unanipigia kikumbo cha nini? Kwani unaringa nini wewe? Eh? Hebu niambie hasa kinachokushtua wewe nini? Sikia nikwambie. Mimi naitwa nani?
Hawa. Katika maisha yangu sipendi ugomvi hata siku moja. Wewe ushaniona hapa mtaani mimi nimefanya ugomvi na mtu yoyote?
Eh? Choko, una nini wewe?
Kumbe hicho ndio ulichokiacha eh? Nani asiyejua kama yule kwa mwanamke wa Sauro zamani?
Sikia nikwambie, kama makashikashi yako, si maana nini yako. Huyo Zahoro umemtaja wewe hapa, sijamtaja. Kwangu mimi hana nafasi.
Sikiliza nikwambie. Umemaliza?
Ndio nakwambia sijamaliza na mengi na mengineo. Acha nikujaze ili ya kutoshe. Sasa kama wewe unajiona mwanamke, mimi mwanamke pia zaidi yako.
Na wote tunajisaidia, tunachimba shimo. Huko bibi kama wewe. Wewe unajisaidia katlesi, eh? Unajisaidia juice.
Yako hayo.
Eh, nakupa, unakufaa size yako.
Okay, shachukua.
Sasa kama ulikuwa hujui Zahoro kwangu mimi zilipendwa. Upo? Mimi sina time naye. Mimi na yangu na 50 yangu kibao. Sijamaliza. Na nyongeza nakupa. Sasa ukome kujishaua. Na ukome kujifanya wewe ndo wewe. Usione watu kaona watu kama kinyesi ukajiona wewe ndo wewe sijui nini nini. Wewe mtu tu wa kawaida. Kunguru wa Zanzibar.
Mimi kunguru wa Zanzibar.
Ndio.
Wewe wewe mwenyewe kazunguka kakuacha wewe ndo kaja kwa kunguru Zanzibar ushtuki.
Unajitia mapana 60 mshono huna.
Sikiza. Sina muda. Sio kazi yangu na sio fani yangu.
Asante Chaijaba. Bye. Kwa subira gani nazo? Sopelekwa kwa dobi sikatakata, sopelekwa kwa kwizi kang'ara. Leo shoga nimekuweza, nimekupiga kumbo la maana na samani umeomba. Mwajuma Nchoko no na nini usakula ukashiba.
Na bibi mezama 2000.
Ngoja kwanza.
Hii si miaka mingi sasa hivi.
Mimi nimeweka la kwanza
Hii si miaka bwana. Hapo acheni mambo yenu hayo. Kausha kwanza, hii si
poa.
Hebu tulia, piga tena,
miaka mingi sasa hivi.
Kama hivyo mtakuwa mnazingua.
piga tena.
Alafu mnazingua
Piga tena,
Tena.
pia.
piga tena.
Kama hiyo singine ushaliwa. Na sasa kama hizo kujuana na
Piga tena poa.
Oh, dakika 0, dakika 0.
tatu mezama 2000. Tatu mezama 2000.
Poa, twende twende baba, hiyo hapo nimepanda nimepanda nimepanda.
Tatu mezama 2000.
Ingia ndani.
Twende baba.
2000 mbele. Tatu tatu.
Tatu ndani. Tatu mizama. Sio kama hivyo sasa. Twende poa mbili.
Miaka mingi sasa hivi. Shwari mambo.
Poa. Brown mambo.
2000 mbele.
Jambo mambo.
Oya mbili.
Vipi shwari?
2000 yo.
Sasa ukasuka mwana, kwa sababu baadaye utanicheka mimi nitakutana pale mimi.
Na tatu imezama 2000. Tatu imezama 2000.
Oya kama
Haina noma.
Tatu imezama 2000. Kwa 2000 mbele.
mwanangu. Kweli haya mambo hayana uhuni.
2000 2000 mbele hapo.
Acha wewe
Anekuja mbele 4000.
Chodo master.
Chia. Hujaona imeingia ndani hapo. Hujaona imezama? Kata mbili hizi hapa suma bibi iko ndani.
Habari yako?
Safi, karibu.
Asante. Naona biashara inaenda vizuri sasa hivi.
Kiasi.
Una simu hapo?
Simu yangu?
Ya, na shida kwa muda nipigie mara moja.
Mbona tu beti?
Mimi ni shemeji yako. Mimi nina shida naenda kuuza. Wewe unapenda madada za watu?
Tangu asubuhi mimi niko hapa.
Tangu asubuhi wapi na kupigia simu mimi mbona upatikani hewani Zahoro? Wewe ndio ulivyo. Kwa na mambo yako lazima uzime simu kwa nini lakini? Sitaki tena masiara. Mimi sitaki.
Subira, ngoja nikwambie. Tangu asubuhi niko hapa. Umesikia? Lakini laiti ungejua kilichonitokea hapa, wala usingenipigia makelele haya. Unaona laini?
Sasa mimi itanisaidia nini?
Mdogo wako Chodo kaja hapa. Sawa? Kachukua simu yangu kasema tu ana azima tu anampigia nani? Kachukua laini kanitupia, ndio hii hapa imekaa hapa, kachukua simu kaondoka naye.
Lakini Zahoro unamjua kabisa Chodo mambo yake alivyo, ameshindikana hapa mtaa mzima. Umempea nini simu jamani? Wewe mtu anakuja kuomba simu unampa yule mtoto kama yule alivyoshindikana vile jamani. Mungu wangu, mtoto mimi simpendi yule, mimi nakwambia sitamani hata kuzaliwa na tumbo moja. Ameende hivyo katika dunia hii unatafuta nini?
Katika nini?
Naomba simu ya watu.
Simu ya nani? Mimi nimechukua simu.
Wewe hujaenda bandani kwa Zahoro, wewe umeenda kuchukua simu wewe, alafu unaniambia mimi naomba niweke line mara moja, umechukua simu umeondoka nayo, maana yake nini?
Alafu sikiliza, yule Zahoro wewe ni mjinga tu.
Nini?
Ndiyo mimi nakwambia. Alafu wenyewe mwizi kama nilivyokuambia mimi nakuleta mwizi. Wala kuchukua kuoa yule. Yaani mimi Zahoro namchukulia simu unakaa una mind sana, yaani kwa sababu wewe Zahoro. Hivyo Zahoro unaona anakupenda sana.
Wewe nakuhusu nini? Kunichukua mimi Zahoro, kwa hiyo inakuuma, si ndio? Inakuuma na kuuliza, mimi naomba simu ya watu.
Naomba simu ya watu.
Sikiza Subira. Sasa mimi simu nimechukua za wao na wewe unatafanya nini? Utanifanya nini kuhusu za wao? Na za wao kumbuka wakati baba yetu anauliwa yeye alikuwa mkubwa mzima anakusaidia nini?
Mimi huko hayupo huko mtoto watu, umenielewa eh? Naomba simu ya watu hapa sasa hivi. Sitaki masiala, umesikia? Alafu mimi nakwambia katika maisha yangu utakufa mdomo wazi. Wewe.
Ndoto tu, usinitabirie vibaya, mimi sitakufa vibaya.
Chodo chodo. Hivi umefanya mabaya huko nje mpaka ndani unaingia kweli? Wewe unanitafuta nini mimi?
Kwambia kitu kimoja, wewe hapa nyumbani unaishi, unakula kwa nguvu zetu. Huyo za wao hana lolote, anakuja tu anakuchukua. Wewe kakuchukua mara ngapi? Mimi nimechukua simu tu una mind.
Wewe umetoa lini humu ndani hela? Mtoto watu mimi mara ngapi naenda gengeni naenda kuchukua nyanya kula alaka humu ndani atulisha na unakula mwanaume mzima kutafuta ujui nguvu za watu ndo unachukua wewe. Mbona mama sema useme wewe kama nani?
Sasa mimi nimepoza tu simu.
Wewe kama nani?
Mimi nimepoza simu na wewe
Nakwambia hiyo simu